Lakini nikwambie sababu moja mbaya sana ni marafiki. Andika hapo marafiki. Ukisikia rafiki yako anakuja kukuambia mimi naachana na baba fulani, wewe mtanie, tumwambie hivi, Roho Mtakatifu ananiambia kuna mtu unayemfahamu mwingine yuko anaachana na mume wake. Atakuwa ni ndugu yako wa kuzaliwa au rafiki yako au mfanyakazi mwenzako. Atakukubalia, sema yeye, umejuaje? Mwambie tu nilikuwa nakutania, ninajua. Ninarudi hapa. Chuo Kikuu cha Chicago kilifanya utafiti juu ya watu waliodumu katika ndoa. Wakagundua kwamba watu hao walidumu kwenye ndoa kwa sababu walikuwa wamezungukwa na watu waliokuwa wanawatia moyo kuendelea na ndoa. Ugunduzi wao uligundua pia kwamba walioachana walikuwa wamezungukwa na watu waliokuwa wanawahimiza kuachana na wenzi wao. Huo ni utafiti wa Chuo Kikuu cha Chicago. Unaweza ukadhania ni laana, sio laana. Dada ameacha, mdogo wake ameacha, mwingine. Yaani huyu atakaenda kumpa ushauri, baba fulani unajua jana amerudi saa ngapi? Saa 5 usiku. Wewe wajui wanaume, mwache. Atakutesea bure tu, anakutesa bure tu mdogo wangu. Mbona mimi nimeachana na baba nani? Si ninaishi. Haya, endelea wewe, mbembeleze bembeleze tu. Haya, endelea. Haya, ndoa. Ndoa. Ukizungukwa na watu wa namna hiyo, wewe umezungukwa na ugonjwa wa corona. Watakuua tu hao watu wa namna hiyo, watakumaliza. Chicago, University of Chicago wakagundua ili mtu aweze kuendelea kwenye ndoa, hao ni waliotafiti walioendelea. Kwa nini umedumu kwenye ndoa? Kwa nini walifanya utafiti watu kadhaa, wakagundua wote walikuwa na siri moja tu, walizungukwa na marafiki na ndugu waliokuwa wanawatia moyo kuendelea na ndoa. Jizungushie watu wa namna hiyo, utadumu kwenye ndoa. Sema amen. Na nikwambie hakuna marafiki wazuri wanaokuhimiza kuendelea na ndoa kama kanisa. That's why church people wanaendelea vizuri. Meya wa jiji la Des Moines kule Iowa alimwita kiongozi wa kanisa moja ambalo huwa anaenda kuhubiri kule Marekani na kumuuliza kwamba, ilitokea mimi nikiwepo Marekani, kwa nini jamii yenu haina talaka? Tueleze siri. Meya anauliza kwamba ile jamii hakuna mtu alikuwa ameenda kufile divorce, wamewaangalia tangu walipoingia Marekani. Akamjibu, hatuna siri yoyote, sisi wote ni walokole tu, sisi wote ni watu wa kanisani, hatuna siri nyingine. Kwa sababu divorce rate, kasi ya watu kuachana duniani imekuwa ni kubwa kiasi kwamba sasa inataka kuonekana kama jambo la kawaida, lakini ni watu wanapeana ushauri wa hovyo. Na mimi ninasihi vyombo vya habari kwa rehema zake Mungu waondoe vipindi vya ajabu ajabu hivi, wanaharibu familia. Kuwaita watu wameachana na kuwahojihoji, wanaeleza mambo ya ajabu ajabu. Watu waliokata tamaa hao wenyewe wanahitaji ushauri, wasaidiwe. Wao wenyewe wanahitaji ushauri, wasaidiwe. Halafu anaeleza, anaonekana kama yeye ndo anaongea mambo ya maana, na wewe maskini ya Mungu unaendelea na familia yako na mama nani hii, mwisho unaanza kutafuta sababu na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Methali 13 mstari wa 20. Methali 13 mstari wa 20. Enenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Wewe jizungushie watu wa hovyo, utaumia. Utaumia. Baada ya miaka 10 watakuuliza, hivi kwa nini uliachana na baba fulani? Hata sijui. Hujui kweli? Hasa utaumia utakapoangalia nyuma, Mama nani hii aliyekushauri alitafuta njia za kupatana na baba nani hii, wamesharudiana. Utaumia. Yaani utaumia kweli kweli. Enenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima. Bali rafiki wa wapumbavu ana uwezekano mkubwa wa kufanya nini? Wa kuumia. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 33. Msidanganyike. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Msidanganyike. Mtu unaenda unazungumza naye, anaiongelea ndoa tu kama kitu, kama vile tu wewe unajua una ndoa, anaongelea ndoa kama vile tu ni uhawara fulani, yaani ni uhusiano tu wa kuokota barabarani. Watu wenye mazungumzo mabaya namna hiyo usiwape sikio lako. Na Biblia inasema nilikuwa namsikiliza tu. No, unadanganyika. Biblia inasema huko unadanganyika. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mke mzuri anaweza akaharibiwa na mazungumzo tu. Mume mzuri anaweza akavurugwa all of a sudden, akavurugwa na mazungumzo. Usidanganyike. Naomba King James ya mstari na tafsiri yoyote nyingine. Be not deceived. Evil communications corrupt good manners. Ulikuwa una good manners. How did you corrupt your good manners? Evil communication. Evil communication inaharibu good manners. Ulikuwa una good manners. Ulikuwa unaheshimu mume, unamkaribisha vizuri. Ulikuwa una good manners. What happened? Alikuwa mnyenyekevu yule mama, alikuwa mtiifu. What happened? Evil communication. Alifanya urafiki na wale wapumbavu. Sasa yuko anaelekea kuumia. Good manners. Kuna tafsiri nyingine? Do not be deceived. Bad company. I like that. Bad company corrupts good morals. Bad company. Hebu mgeukie jirani yako mwambie bad company. Kama una bad company, una company mbaya, itakuharibu hiyo company. Sema amen. Na wewe unasikia wanapokuambia mama fulani, mbona umeanza urafiki na kina mama fulani wale? Hivi unajua wale na watu wa ajabu ajabu. Nisio na marafiki. Wanaogopa utaharibika. Utaharibika. Hata na wewe ukiona mume wako ameanza company mbaya, si utasema, baba fulani kwa kweli sikukatazi kuwa na marafiki, lakini huyo sio huyo sasa baba fulani, hapana, hapana, hapana. Sio huyo sasa. Kwa sababu gani? Bad company corrupts good morals. Muhimize mke wako awepo kanisani, ajiunge kwaya, awe kwenye vikundi, awe kwa wamama, ili awe na good company. Si ni sawa? Awe na good company. Hallelujah. Wewe unamwona anashinda pale saluni na hayuko anasuka. Anasikiliza nini? Nenda kanisani basi ukaombe kama unataka kuomba. Bad company corrupts good manners, good morals. Zinaweza kuharibiwa na bad company. Bwana Yesu asifiwe sana.